Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watumishi wa Bwana. Wakati ule ambapo wewe haudhani ndipo mambo makubwa yanapotokea. Katika siku ya leo ni siku ya kipekee sana, siku ambayo imefaana. Nimependa tuweze kutafakari ukuu wa Mungu kupitia maandiko matakatifu. Tunalo somo ambalo nimelipatia kichwa kinachosema katika wakati usiodhani ndipo mambo makubwa yanapotokea. Na kabla tujaingia katika somo letu, haleluya, Mungu mkuu, mfalme na muweza wa yote, tunakuja mbele zako sisi tulio wa dhambi, tunakusihi kwa pendo lako ukatusamee na ukatuoshe dhambi zetu sawasawa na mapenzi yako. Tunapokuwa tukijifunza maandiko haya matakatifu, ninakusihi Roho wako Mtakatifu akapate kuwa pamoja nasi, akatuongoze na akatufunulie na akatufundishe, ili yale yote tutakayokuwa tukijifunza kupitia somo hili akatubadilishe na kutuandaa kwa ajili ya utukufu. Ninaomba nikishukuru kupitia jina lako Yesu Kristo, amina. Katika somo la leo ambalo nimelipatia kichwa kinachosema wakati usiodhani ndipo mambo makubwa yanapotokea. Katika Biblia tunaona kisa cha Nuhu. Wakati wa Nuhu ni wakati ambapo watu walifanya mambo yao, watu walikuwa wakila, watu walikuwa wakinywa, watu walikuwa wakioa bila kujua ni wakati upi ambapo gharika ingewakuta. Kwa hiyo hii imefananishwa na ujio wa Yesu kwa mara ya pili. Hakuna mtu aijuaye siku hiyo ya kuja kwa mwana wa Adamu, ila Baba pekee aliye mbinguni ndiye aijuaye siku hiyo. Kwa hiyo sisi wanadamu tunapaswa kudumu katika maombi, tunapaswa kutengeneza njia zetu, tunapaswa kutenda matendo yaliyo mema, ili mwisho wa siku, siku tusiyoidhani itakapokuja mbele yetu tuweze kuokolewa. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo ni 24 na lile fungu ni 42, neno la Bwana linasema, kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Kwa hiyo tunaambiwa katika kitabu hiki ya kwamba tunapaswa kukesha, si kwamba tukeshe katika makumbi ya video, tukeshe katika makumbi ya starehe, tukeshe katika sehemu mbalimbali, bali tunaambiwa tukeshe katika kuomba, tudumu katika maombi, tuwe watu wa imani, ili saa ile na siku ile itakapokuwa imekuja tuweze kuchukuliwa na kurithi ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo hivyo neno la Bwana linazidi kutusisitiza ya kwamba wakati tusiodhani ndipo mambo makubwa yanapotokea. Mfano, kifo. Kifo ni fumbo, na kifo huja katika wakati usioudhani. Muda wowote unaweza ukatoweka, maana mwanadamu ni kama maua. Maua huchanua na kisha unyauka. Ndivyo hata mwanadamu ambavyo hupotea katika wakati asiyoujua, wakati asiyoudhani, kwa sababu ya umauti.